Yes, Alhamisi ya tarehe 19 mwezi wa 8 mwaka 2021. Karibu tena kwenye Sekeseke za kimichezo. Nikukaribisha tena dimbani, ni mimi Kapteni James Ebo, tukaangazia yale ya kimichezo ambayo imejiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Tukianzia hapa nyumbani Tanzania, leo shirikisho la mpira wa miguu TFF limetangaza kubadilishwa kwa jina ya ligi daraja la kwanza kuitwa Championship baada ya kufanya maboresho ya msimu mpya wa mashindano 2021 2022. Kuanzia leo shirikisho hilo limesema ya kuwa ligi daraja ya kwanza itakuwa inaitwa Championship, huku ligi daraja la pili ambayo ilikuwa inajulikana ndio itakuwa inaitwa ligi daraja la kwanza. Maboresho hayo ya kiufundi ambayo wameona yanatija katika mpira wetu wa Tanzania. Wewe unaweza ukatia ubani ama kutia comment yako hapo chini. Je, unadhani kuboresha jina katika ligi zetu linaweza likafanya ligi yetu iwe bora zaidi, hasa hizi ligi za chini, nikiwa na maana madaraja ya chini? Tutoke kwenye taarifa hiyo tuelekee kwenye sajili ambazo zimekamilika na baadhi ya tetesi ambazo zinaendelea kungurumishwa katika vilabu mbalimbali. Jana kikosi cha Simba Sports Club kimemsajili Gibson Mwanuke kutoka katika kikosi cha Gwambina ambayo ilishuka daraja katika msimu uliomalizika 2020-21. Gibson Mwanuke kwa sasa ana umri wa miaka 18, alikuwa ni winga tegemezi wa kikosi cha Gwambina, kwa sasa ni mwekundu, unaweza kusema hivyo, ama ni mchezaji mpya wa kikosi cha Simba Sports Club. Wewe kwako unaweza ukacomment ataenda kuongeza nini ama wapi ambapo anatakiwa aongeze kasi zaidi ili afanye vizuri ndani ya kikosi cha mabingwa watetezi Simba Sports Club. Tuondoke hapo tuelekee kule Mbeya ambako jana kikosi cha Mbeya Kwanza kimemtangaza kocha Ririma Haruna ambaye aliwahi kuwa kocha wa Lipuli pamoja na kikosi cha KMC kuwa kocha wao mkuu kuanzia siku ya jana kwa ajili ya maandalizi ya msimu 2021 2022. Hizo ni sajili za makocha na baadhi ya wachezaji ambao wamekamilika. Tetesi ambazo zinaendelea kushika hatamu mpaka hivi sasa ni Litombo Bangala ambaye bado anaendelea kuchukua hatamu katika vichwa mbalimbali, huku Yanga wakisema tuongeze bando. Anatajwa kuwa tayari ameshajiunga na kikosi cha Yanga, imesalia tu kutambulishwa katika uzi wa mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Africans Fiston, ama unaweza kumuita Bangala Litombo kutoka kikosi cha AS Vita, beki wakati huyu kwa sasa ana umri wa miaka 27. Na pia tetesi nyingine ya kiusajili kikosi cha Simba Sports Club mabingwa watetezi wanatajwa kumsajili Mali raia kutoka Mali, namzungumzia Saido Konate ambaye ana umri wa miaka 24, ni mmoja wa wachezaji bora katika nchi ya Mali. Huyu anatajwa muda na wakati wowote atakwenda kutambulishwa katika kikosi cha Simba. Tusalie kwa miamba hiyo hiyo miwili. Taarifa nyingine ambayo inawahusu ni Simba Sports Club. Siku za karibuni wanasema watakwenda kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya kikosi cha kocha wao wa zamani namzungumzia Sven Vandenbroeck, kikosi cha Farabati ya huko Morocco kwa ajili ya kupimana nguvu, mchezo ambao utakuwa ni mchezo wa pekee sana ili Simba kuonyesha majembe yao mapya katika mchezo huo. Nikwambie kama watafanya hivyo, inawezekana Didier Gomes pamoja na Sven Vandenbroeck akaandika historia mpya katika kikosi cha Simba hasa kwenye mechi ya maandalizi. Tutoke hapo sasa tuelekee katika watani wao wa jadi na wazungumzia Dar es Salaam Africans ambao tayari wanaendelea na mazoezi mbalimbali ili kujiandaa na msimu ambao unaenda kuanza punde si punde, nikiwa na maana tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka huu, msimu mpya wa mashindano unakwenda kuanza. Young Africans wao ng'adu ng'adu huko Morocco wanaendelea kufanya mazoezi kama unavyoangalia picha ambazo zinakuonyesha. Huu ndio mwisho wa sekeseke ambazo zimejiri hapa Tanzania. Tuelekee kwenye uga wa kimataifa. Jana kikosi cha Barcelona kimetuma ofa katika klabu ya Arsenal ya kumsajili mshambuliaji wao tegemezi, namzungumzia raia wa Gaboni Pierre-Emerick Aubameyang kwa mkataba wa miaka miwili, lakini Arsenal wao wamesema haitokuwa rahisi, huku Barcelona wao wakitoa ofa ya kumpeleka Philippe Coutinho kama mchezaji huru pamoja na dau kiasi hivi ili wampate Pierre-Emerick Aubameyang. Wewe binafsi unaona nani ambaye atafaidika na dili hili, ni Arsenal ama FC Barcelona kumtoa Philippe Coutinho pamoja na kiasi fulani hivi cha pesa, ama Arsenal kumtoa Pierre-Emerick Aubameyang? Ikumbuke tu ni mchezaji wa ghali sana ndani ya kikosi cha Arsenal. Na huu ndio mwisho wa sekeseke za kimichezo ambao nilikuandalia siku ya leo. Naitwa James Yebo, nyuma ya kamera ni Director Alon. Cha msingi zaidi usisahau kusubscribe, kushare na kucomment kwa yote mazuri ambayo unayapata kupitia Bona TV.